First of all nahisi ameamua kufanya kazi na mimi kwa sababu first of all mimi Ben Breker aka Dragon ni mtu ambaye niko tofauti sana na watu wengine, au tuseme niko tofauti na wasanii wengine. Lakini kikubwa ambacho nahisi kilimuinfluence zaidi, nadhani kuna tukio mliona lilo trend sana mtandaoni likionekana kwamba kuna wanawake walikuwa wanafanya fujo wananigombania kwenye duka lake. Umeona walifanya fujo wakavunja vitu wakanini, yani kwa hiyo, lakini ile tukio sasa lilienda viral sana kiasi kwamba lilikuja ni tukio kama negative, lakini the way lilivyoenda viral lilikuwa ni tukio kubwa sana, likahit mitandao sana. Umeona? Kwa hiyo baada ya ile tukio kwenda viral, watu wakawa wanampigia sana simu Malkia, maana pia na yeye alionekana akiwa analalamika kwa tukio lilotokea, tumemfanyia uharibifu na nini, alichukia sana. Lakini aliona impact kwamba watu walimpigia sana simu, walimtafuta, wakawa wanaulizia ile tukio limekuwaje, wateja wakawa wanakuja wengi dukani wanauliza na nini. Kwa hiyo sisi tulichofanya, mimi na management yangu King Shebi na Johnny Travel, ni team, part of the team ni management yangu, tulienda kumuomba msamaha. Tulikuja dukani kwa ajili ya kumuomba radhi. Umeona? Tulikuja dukani kwa ajili ya kumuomba radhi kwa tukio lilotokea, lakini at the end of the day tulikuwa tunakuja dukani kuja kumuomba radhi, na yeye kumbe alikuwa anatutafuta, anahitaji kuongea na sisi. Kwa hiyo baada ya kuja kumuomba radhi na kuongea naye, yeye pia akawa ameona kwamba okay, huyu mtu mbona ana impact kwenye hichi kitu chochote. Kwa sababu mimi ni mteja ambao huwa anakuja kuchukua bidhaa hapa dukani, ni mtu ambaye anakuja kuchukua bidhaa mara kwa mara. Ni duka ambalo nalikubali katika bidhaa zake na vifaa vyake, nimevitumia. Kwa hiyo nimekuwa balozi kwa sababu ni kitu ambacho navitumia. Kwa hiyo alipokuja kuona okay, huyu mtu amekuja kuomba msamaha, amejishusha, lakini at the end of the day huyu mtu ni mtu ambaye tumeona ana impact. Kwa sababu tukio lilitokea kama bahati mbaya, lakini limeleta impact kubwa, wateja wameongezeka, watu wametafuta sana duka, ameongelewa sana mitandaoni, followers wameongezeka, yani interaction imekuwa kubwa.
Tuambie ilikuwaje, wewe ndo uliwapigia simu labda kwa wakati tofauti tofauti, wewe pasipo wewe kujua kama una connect sehemu moja, au ilitokea tu wote wakuja dukani, na hasara gani kama bei gani ilipatikana baada ya huo ugomvi?
Mimi sikupigia mtu simu, mimi nilikuwa tu nimekuja dukani kufanya shopping na yule mwanamke nilikuwa naye, then yule mwingine akatokea kama coincidence. Umeona? Kwa hiyo baada ya kutokea kama coincidence ndio ile tukio likatokea, fujo zikatokea, vitu vikavunjwa ndani na nini. Kwa hiyo kiufupi hasara ilikuwa ni kubwa, lakini kwa thamani, kujua thamani ni shingapi siwezi kujua, labda nadhani mhusika mwenye duka ndo anajua hasara ilikuwa ni kiasi gani, lakini ilikuwa ni hasara kubwa iliyotokea. Ndio maana nilivyoona ile tukio limeenda vile, nikaona kwenda kujishusha kuomba radhi kwa kilichotokea. Kwa hiyo baada ya kwenda kuomba radhi, nikakuta kumbe na yeye alikuwa anahitaji tu kutane tuongee, kwa sababu ameona impact imekuwa ni kubwa sana baada ya ile tukio kwenda viral. Yaani ni kitu ambacho kilikuja negative lakini kikaja kuwa positive kwa sababu kilimuongezea interaction kubwa na wateja na duka likawa ni watu wanalifuatilia kwa ukaribu. Yeah.
Kwa majina naitwa Leotina Alex Malima au jina maarufu Malkia, ni mmiliki wa duka la Malkia Quality Products. Duka letu sana sana tuna deal na kuuza mashuka na maduvet kwa bei za jumla na rejareja, lakini sana sana tuna focus na watu wa jumla na tunasaidia watu kuweza kufanya biashara hata kwa wale ambao hawajui wafanye biashara gani. Kwa hiyo huwa tunatoa elimu za biashara, hasa biashara ya mashuka na maduvet, kwa sababu ni bidhaa ambayo inatumiwa na kila mtu, rika zote, umri wowote, jinsia zote, mwanaume, mwanamke, kijana, mzee, mtoto wanatumia mashuka. Kwa hiyo sana sana Malkia Quality Products tunauza mashuka kwa mabale na maduvet kwa mabale kusaidia watu kuweza kupata vipato vya tofauti na mishahara tu. Kwa hiyo mtu unakuwa na biashara pembeni. Sana sana tunachokifanya, hizi bidhaa zetu tunazitandika wenyewe na tunazipost kwenye grupu la WhatsApp ambapo wateja wetu wanakuwa na post kwenye status zao. Wakipost kwenye status zao wanapata orders, wanakuja kununua hizo bidhaa dukani kwetu. Kwa hiyo tunauza kwa bei za chini sana na nafuu sana ili kumwezesha mtu na yeye aweze kwenda kupata faida kwa kuuzia watu wake wa karibu ambayo ni connection yake, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo sana sana hicho ndo tunachokifanya, na dukani kwetu tuna vitu tofauti tofauti. Actually ni karibia kila kitu kinachotumika majumbani tunavyo, kuanzia vitu vya umeme, mapambo ya ndani, vyombo vya kila aina, decoration zote, kuna picture frames, tuna saa nzuri sana bei nafuu, tuna mashuka kama alivyoelezea balozi wetu, tuna maforonya, tuna mito ya kulalia. Pia kwa wale wa mahotelini tunazo bidhaa kwa ajili yenu, bei ni nafuu sana sana. Actually nahisi ndo duka la kwanza linazouza vitu bei nafuu Tanzania nzima. Bei ni nafuu sana sana. Kwa hiyo kwa yoyote anayetaka kufanya biashara, hajui afanye biashara gani, tunamshauri atutafute, tutamfundisha jinsi ya kufanya biashara na atapata faida, kwa sababu ni watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na hii fursa. Kwa hiyo karibuni sana. Okay, dukani kwetu wanakuja watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti, wasanii wakubwa na wa kawaida, na Ben Breker ni mmojawapo katika wateja wetu wakubwa sana sana sana. Kwa hiyo siku hiyo alikuja, then alikuja alikuwa na binti fulani na hisi alikuwa ni mpenzi wake. Then ghafla kuna mteja wetu mwingine tena naye akasema ni mpenzi wake na wakawa wamefanya fujo. So kitu kile sikupendezwa nacho kwa sababu si biashara yetu tunaendesha ethically, kwa nidhamu na kwa kulinda status yetu. Kwa hiyo kitu kile kilivyoenda mitandaoni hatukufurahishwa nacho, lakini at the end of the day kilipelekea wateja watu wakatufahamu zaidi. Kwa hiyo tukaona sio kitu kibaya kama tukiweza kukaa mezani tukazungumza. Na pia nampenda Ben Breker kwa sababu ni mtu ana confidence, ana influence na alikubali kujishusha na kuomba samahani. Kwa hiyo pia ni mtu ana maono, ana ideas nzuri, kijana ambaye anajituma na pia hana skendo chafu chafu zaidi tu ya hicho kilichokuwa kimetokea, ambapo ni bahati mbaya yote kinaweza kumkuta. Kwa hiyo ndio maana tukaona tunaweza tukafanya kazi, tukakaa tukafanya kazi, na kutokana na influence alionayo tukafanya kitu ambacho kina manufaa na kusaidia vijana wengine hasa hasa kwenye masuala haya ya biashara na kujiinua kiuchumi. Yes.
Sawa. Labda ni hasara kiasi gani ulipata wakati ile tukio linatokea?
Okay, hasara tuliokuwa tumepata kama duka, tulipata hasara kama milioni 1. Yes. Kwa sababu apart from vile, yani waliendelea na vurugu zaidi zaidi, walipasua vitu vingi sana, sana sana yule binti alikuwa amekasirika sana. Kwa hiyo tulipata hasara kama milioni 1, of which wakina Ben Breker waliweza kucompensate na tukawa tumemaliza.
Okay, that's cool.
Sawa, umesema kwamba mtu ambaye anataka kufanya biashara hajui afanye biashara gani aje, labda unaweza ukaongezea kwa namna gani unaweza ukamwezesha mtu sasa ili akaanze biashara. So kuna mtu pengine anawaza kwamba akiwa na milioni 5 tu anaweza akafungua duka la vyombo. Wewe ni duka ambao umesema ni mall, maanake unaweza ukawa una bidhaa nyingi ambazo mtu ambaye anafanya biashara kwa kuanza, kuna namna unaweza pengine ukamwezesha yule sasa ambaye anatamani kuianza hiyo biashara na pengine sasa anaona da mtaji pengine ndio utakuwa changamoto na unahitaji hela nyingi.
Okay. Okay. Actually biashara yetu ni biashara rahisi sana na ni biashara ambayo yani hata ukiwa na mtaji mdogo kabisa unaweza ukaanza, kwa sababu si wateja wetu ili kuwasaidia tumeanza bei ya jumla mtu achukue items kuanzia 3. Mfano kuna mashuka, unapata shuka 2 foronya 4 kwa shilingi 18,000 tu, ambapo ukiangalia ni hela ndogo sana, ambapo hilo shuka mteja anaweza kwenda kuuza kuanzia shilingi 30,000, 35, 40 hadi 45. Na mtu ina maana ukichukua vitatu unaweza kupata, ukiweza kuuza hizo set tatu unaweza kupata kuanzia 30,000 na kuendelea kwa siku. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo sisi mtaji wetu unaweza kuangalia hapo 18,000 mara seti tatu ni hela ndogo sana, haifiki hata 100,000. Kwa hiyo ni mtaji ambao mtu anaweza kaanza nao. Kwa sio kweli kwamba mpaka una milioni kadhaa ndio unaweza kuanza biashara, na huwa watu wengi na washauri kwamba anza kidogo kidogo, usianze na mtaji mkubwa, ili hata kwa mfano ukianguka unakuwa haujapoteza kila kitu. Na pia kwenye process ya kuanza unakuwa unajifunza vitu vingi sana, changamoto za wateja zikoje, jinsi ya kupata bidhaa inakuwaje, yani unakuwa unaelewa biashara vizuri, tofauti na yule anaweka hela nyingi at once alafu baadaye biashara ikianguka na yeye anachanganyikiwa. Kwa hiyo ni vizuri kaanza kidogo kidogo, kaanza kusoma mazingira ya biashara, Ukaanza kujifunza changamoto, ukaanza kukabiliana nazo na kuweza kuzielewa hivyo. Kwa hiyo sisi wateja tunao, mtu unakuja na mtaji kulingana na uwezo wako. Ila mara nyingi huwa nawahamasisha kwamba kama uwezo unao, ni vyema ukachukua bale zima, kwa sababu bale unakuta lina seti 20, mfano kama mashuka ya Uganda. Bale lile ni 700,000 hadi 750,000. Seti zile 20, na maana unakuwa na options za kutosha. Hasa kama wewe uko mkoani pia inakusaidia gharama za kusafirisha kidogo kidogo unaziepuka. Na hata mteja wako kama alikuwa na mpango wa kuchukua seti moja au mbili, anakuta anataka kuchukua zaidi, au maduvet kama mikoa ya baridi. Kama uko mkoa wa baridi, duvet sisi tunauza 28,000, duvet moja shuka moja foronya mbili. Hiyo ukichukua kuanzia duvet 10. Na maana kwa 28,000 ni bei ndogo sana. Na usafiri wa duvet moja ni kama 2,000 tu kutoka hapa Dar es Salaam. Ambapo ile duvet unaweza kwenda kuuza 40, 50, inategemeana na wateja wako. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana na inakata across umri wote, rika wote, na watu karibia kila mtu anahitaji mashuka. Na watu wengi wanataka kulala vizuri siku hizi. Na watu hawajui wapi kupata vitu vizuri kwa bei nafuu. Kwa hiyo wao unaweza ukawa msaada kwao, au wengine hawawezi kwenda masokoni kuanza kutafuta. Kwa hiyo akiona umepost kwenye status au wewe unamtembezea nyumbani, unajikuta unatengeneza mteja. Na sisi tuna duka Dar es Salaam na tuna duka Dodoma, na tuna mpango wa kwenda Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu, na mkitaka kulala vizuri comfortable, karibuni dukani kwetu. Kutaka nyumba zenu zipendeze, ziwe classic za kupendeza, karibuni sana sana Malkia Quality.
Jina Malkia inawezekana linatumiwa na wengi ambao wanafanya biashara. Yule mteja sasa ambaye anataka apate Malkia Quality Products, labda kwenye mitandao ya kijamii na zile namba rasmi ambazo anaweza kupata, kwa sababu Malkia inawezekana ni wengi na wanafanya pengine biashara ambayo inaendana na biashara yako.
Yes. Yeah. Yes. Instagram tunatumia malkia_quality_product. TikTok pia tunatumia hivyo hivyo malkia_quality_product. Kwa hiyo namba zetu za simu ni 0753720846, 0753720846 na 0763778178. Ndio. Kwa hiyo karibuni sana sana. Tuna magrupu ya WhatsApp tumeweka kwenye bio yetu ya Instagram, unaweza kujoin au kani text kwenye WhatsApp kwa hizo namba, nitakuunga kwenye grupu. Hata kama una mtaji, we kazi yako ni kupost tu vile ambavyo sisi tunapost kwenye magrupu yetu. Ukipata mteja unakuja kumchukulia, na hivyo ndivyo unavyoweza kuongeza kipato chako. Na wateja wetu wengi sana ni walioajiriwa, wengi sana.